Kwa hiyo somo letu linasema, kwa nini unaomba haujibiwi? Tumekuwa na maombi mengi kabla hata ya haya. Kila mara tunapomtafuta Mungu, shauku yetu ni kuona yale tunayomwita Mungu kwayo yanatendeka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Mungu ameahidi kwenye neno lake ya kwamba tukimtafuta yeye anatuonekania. Lakini wakati mwingine unaweza ukamwita Mungu akakuonekania kwa upesi, na nyakati zingine unaweza ukamwita Mungu akaonekana japo si kwa wakati uliotarajia wewe. Na wakati mwingine unaweza ukamwomba Mungu jambo na lile jambo asifanye kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa nini haya yote yanatokea? Nimwite Mungu kisha asinijibu kwa kile ninachomuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi ni kweli kwamba Mungu hajibu? Hivi ni kweli kwamba Mungu hasikii maombi yetu? Kanisa linasimama na kuomba kwa habari ya mambo fulani, watu binafsi binafsi wanasimama na kuomba kwa habari ya mambo fulani, lakini pamoja na kwamba yako yaliyojibiwa, lakini yako yale ambayo nafsi yako inatamani Mungu afanye kwenye maisha yako na bado haujaona majibu. Tatizo liko wapi? Ni Mungu ndiye mwenye tatizo? Ni sisi ndio wenye tatizo waombaji? Ama nini hatupokei? Bwana Yesu atusaidie sana. Na hili ndilo somo ambalo tunakwenda kujifunza, ili tunapomaliza maombi ya siku 40, ni shauku ya kila mmoja asiombe bure. Tunapoomba tunawekeza. Hakuna mfanyabiashara anaandaa mtaji wake aingize kwenye biashara kisha ule mtaji wote upotee na asione hata faida. Ni maumivu makubwa sana inapotokea hali kama hiyo. Vivyo hivyo nasi tunaposimama na kuomba, shauku ya mioyo yetu ni kuona tunamwona Mungu akitenda yale ambayo tunamuomba. Kwa hiyo inapotokea unaomba kwa muda mrefu na unaona ni kana kwamba Mungu amenyamaza, unaona ni kana kwamba Mungu hakujibu, huwa ni maumivu sana ndani ya moyo. Inafika mahali unajihoji, au mimi Mungu ameniacha? Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini si kweli kwamba Mungu anaweza akakuacha. Hii ndio sababu leo Mungu amenipa ujumbe unasema, kwa nini unaomba haujibiwi? Ukisoma kwenye Biblia katika kitabu kile cha Zakaria sura ya 7 mstari wa 5, utakutana na watu mahali pale waliomba miaka 70 lakini hawakupokea majibu ya kile walichokuwa wanakiombea. Vivyo hivyo hata leo tuko kwenye maombi ya siku 40. Wako watu wamejibiwa toka siku ya kwanza ya maombi, wako watu wamejibiwa siku ya 5, wako watu watajibiwa siku ya leo, na wako watu wataendelea kujibiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia ukikaa vibaya, kuna yule utajikuta umesindikiza wengine, na hili sikuombei ya kwamba ukawe msindikizaji. Ni tamaa ya moyo wangu kila mmoja anayeshiriki katika maombi haya akamwone Bwana kwa viwango vingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa kwa nini tunaomba hatujibiwi? Tusome kwanza kitabu kile cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza.
Nitasoma Isaya 59. Maandiko wanasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisisikie. Yaani tunapoomba sio kwamba Mungu asikii. Mungu yeye yuko tayari kuyajibu maombi yetu kila wakati, lakini tatizo liko wapi? Je, ni vigumu Mungu kujibu maombi? Ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3, Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni jambo gani umekuwa ukimuita Mungu kwa ajili yao lakini hujamuona Mungu?
Mungu ameahidi, ukimuita atakuitikia. Yale ambayo macho ya kawaida hayawezi kuona, wewe utayaona. Yale ambayo hayawezekani kwa fikra za kawaida, wewe utayaweza. Maadamu ameagiza, ameahidi ya kwamba ukimuita atakuitikia. Sasa kama Mungu ameahidi namna hii, kwa nini niombe siku 3 kavu? Kwa nini niombe siku 40 kisha nisimuone Mungu? Nini inaweza ikawa ni sababu ya mimi kutokupokea? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Vikwazo. Sasa sababu hizi nimeziita vikwazo. Vikwazo vinavyosababisha mtu asipokee majibu ya maombi yake. Vikwazo vinavyosababisha mtu asipokee majibu yake. Vikwazo hivi vimegawanyika sehemu mbili, ama nimevigawanya katika sehemu mbili. Kuna vikwazo vya ndani na vikwazo vya nje. Tunaposema kwa habari ya vikwazo vya ndani, hivi ni vikwazo ambavyo vinatokana na muombaji mwenyewe. Tatizo haliko kwa Mungu, ila liko ndani ya muombaji mwenyewe. Na tunaposema kwa habari ya vikwazo vya nje, ni vikwazo ambavyo havitokani na muombaji, lakini vinatokana na mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tuanze na hichi kipengele A, vikwazo vinavyosababisha mtu asipokee majibu ya maombi yake, vikwazo vya ndani. Andika vikwazo vya ndani. Namba 1, kikwazo kinachoweza kikasababisha usipokee majibu. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya kwa nini unaomba haujibiwi. Ukiona kuna jambo umeliombea muda mrefu, yawezekana kweli wakati bado, ama yawezekana pia wakati ni sahihi, ila kuna kikwazo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi 13, tunaona Danieli alifunga na kuomba siku 21 akitarajia kupokea majibu yake, lakini malaika anamwambia Danieli, toka siku ya kwanza ya kuomba kwako Mungu alikwisha maombi yako, lakini yuko mkuu wa ufalme wa Uajemi alinizuia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu toka siku ya kwanza unaomba, Mungu alikwisha kuachilia majibu kwa ajili yako, lakini kuna upinzani katika ulimwengu wa roho ambao unazuia majibu yako yasikufikie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa twende kwenye vikwazo vya ndani. Kikwazo cha kwanza kinachoweza kumfanya mtu asipokee majibu ya maombi yake, namba 1, dhambi. Hichi ni kikwazo cha kwanza ambacho kinaweza kikamfanya mtu asipokee majibu ya maombi yake. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu, bali maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana yake mtu anapoiacha njia ya kweli, mtu anapotenda dhambi ni anajiweka mbali na Mungu, anavunja mahusiano mazuri aliyokuwa nayo na Mungu. Huyu mtu utakuta ni ameokoka kweli, lakini kuna wakati natokea mtu anaanguka. Wakati mwingine unaweza ukajikuta unaendelea kumwomba Mungu, lakini unayo mawili, haujalishika moja. Kwa Mungu upo, kwingine nako upo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unalo tatizo limekusumbua muda mrefu, unamwomba Mungu, kisha unatumia neno jingine, unasema Mungu anasema jisaidie na yeye atakusaidia. Hakuna andiko kama hilo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa Mungu naomba, lakini unazo juhudi zingine ambazo Mungu hapendezwi nazo, na kwa waganga pengine unajikuta unaenda. Lakini mbali na hivyo tu, Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukajikuta upo kanisani lakini bado unachanganya changanya mambo. Hii inaweza ikasababisha yale ambayo Mungu alikusudia kufanya kwa ajili yako yasikufikie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31.
Kitabu cha Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 31, maandiko matakatifu yanaandika hivi: twajua ya kuwa Mungu huwasikii. Tafadhali narejea mstari wa 31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Biblia inatuonesha mtu ambaye Mungu anamsikia. Mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya yale yanayompendeza Mungu, Mungu humsikia huyo. Hiyo ni Biblia inasema. Kwa hiyo tangu tulipookoka tulikata shauri ya kumtumikia adui.
Yawezekana kuna tabia tulikuwa nazo, na sio yawezekana, ni dhahiri. Maana msingi wa wokovu, hatuokolewi kutoka wokovu kwenda wokovu, tunaokolewa kutoka kwenye dhambi kwenda kwenye wokovu. Hii ndio sababu Biblia inasema watu wangu wametenda dhambi hata kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tangu tulipokata shauri tulitangaza vita na adui. Kwa kuna nyakati adui anakujaribu, ukikubali mtego, jua kwamba inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kukuzuia wewe kutokupokea majibu ya maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nyakati zingine tunaahidi hapa michango. Biblia inasema ukiahidi alafu usitekeleze ni dhambi. Yaani umeahidi kwamba nachangia 10,000 alafu usipeleke, ni dhambi, kuliko ambaye hakuahidi kisha akapeleka ama asipeleke. Mungu anaposema na wewe, ile ahadi ni Mungu anakugusa ndani, Bwana toa ile, toa, kuna kitu nitakupa wewe, ahidi hiyo. Sasa usipofanya, kimsingi unakuwa haujafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa unapokuwa na dhambi ni miongoni mwa kikwazo kimojawapo ambacho kipo ndani ya muombaji mwenyewe. Hili si tatizo la Mungu. Mungu amekusudia kukujibu, lakini bado kuna mambo ambayo unaambatana nayo ambayo yanazuia majibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ukisoma kwenye ile Isaya 59 mstari wa 2, naomba unisomee tena.
Soma Isaya 59 na ule mstari wa pili. Imeandikwa hivi: lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maovu, Biblia inasema maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo tunapojiingiza kwenye mambo yasiyompendeza Mungu, ni kwamba tunavunja mahusiano tulio nayo na Mungu. Maovu yale yanatufarakanisha na Mungu. Hii ndio sababu Biblia inasisitiza kwa habari ya kuutunza utakatifu, ya kwamba iweni watakatifu kwa sababu Baba yenu ni mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Unahitaji Mungu afanye mambo kwa ajili yako. Tunza utakatifu na Mungu, tunza mahusiano yako na Mungu. Ona wokovu wako kama kitu cha thamani kupoteza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni kweli unaweza ukapoteza vyote, lakini ukigundua katika vile ulivyopoteza bado uko na Mungu, wewe hakuna kitu umekipoteza, maana Mungu ndiye mwenye vyote. Lakini hata ukipata vyote, ila katika mchakato wa kuvipata ukajikuta umempoteza Mungu, jua kweli umepotea. Tafuta kujenga tena mahusiano upya na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunajifunza kwa habari ya vikwazo vinavyosababisha mtu asipokee majibu yake, vikwazo vya ndani. Namba moja tumesema kwa habari ya dhambi, na namba mbili kuto kusamehe. Kwa nini sipokei majibu yangu? Kwa nini nimeomba siku nyingi ninaona kama Mungu yuko kimya juu yangu? Pengine ziko sababu nyingi, lakini namba mbili ni kuto kusamehe. Swala la msamaha ni agizo la Mungu, sio swala ambalo ninatakiwa nikae nione nimsamehe tu. Ni kweli ninaweza nikaamua, lakini uwe na hakika msamaha ni agizo la Mungu, kwa sababu usiposamehe na wewe hautasamehewa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tusome kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25.
Marko sura ya 11 mstari wa 15.
25, 11 25.
25 imeandikwa hivi: nanyi kila msimamapo na kusali,
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni
ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
awasamehe na ninyi makosa yenu.
Maadam tunaishi katika ulimwengu huu, maadam tumeivaa mili hii, mili hii na udhaifu wake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapa hatuishi na malaika. Unapoishi na mwanadamu wenzio, ninapoishi na mwanadamu wenzangu, kukwazana kupo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini swala la msamaha ni agizo la Mungu.
Ya kwamba hata kama kuna jambo linakuumiza, mwenzio amekuumiza, msamehe. Iwe ni amekuomba msamaha, iwe hajakuomba msamaha, ila ndani yako kuwa na utayari wa kuachilia. Maana ukimbeba moyoni hakuna faida utakayoipata kwa kumbeba, zaidi unarundika maumivu mengi na mengi zaidi. Lakini usipomsamehe, maana yake ni kwamba hata wewe kwa sababu na udhaifu wako, hata wewe kwa sababu unakosea, na wewe kuna mahali unahitaji Mungu akusamehe, na wewe kuna mahali unahitaji watu wakusamehe. Uwe na hakika usiposamehe na wewe hautasamehewa. Matokeo yake tunarudi kwenye kipengele cha kwanza ya kwamba dhambi ni kizuizi cha maombi. Mtu alikukosea miaka 3 nyuma, lakini mpaka leo umembeba. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunapaswa kusamehe. Msamaha ni agizo la Mungu. Unahitaji Mungu akusamehe. Kila kabla ya kuomba huwa tunaanza na kufanya toba, tunafanya maombi ya utakaso ili kwamba maombi yetu yakapate kupokelewa. Lakini vipi wakati ninafanya toba, yule aliyenikwaza, yule aliyeniumiza, nimemwachilia, nimemsamehe? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini unaomba haujibiwi? Vikwazo vya ndani namba 2 ni kutokusamehe. Twende namba 3. Kwa nini unaomba haujibiwi? Vikwazo vya ndani namba 3. Kumbuka tumesema vikwazo vya ndani ni vikwazo ambavyo vinatokana na muombaji mwenyewe, sio Mungu atakaye kuja kuamua kumsamehe aliyekuumiza. Ni kweli kuna mambo yanaumiza, ni kweli kuna mambo yanaacha alama, kando tu na kwamba umeumia, lakini kuna jeraha la moyo unaachiwa. Pengine kila ukitizama lile jeraha ukikumbuka, moyo wako unaumia sana. Lakini jitie moyo, jifunze kusamehe. Omba neema ya Mungu ikusaidie uweze kuachilia ili maombi yako na wewe yakapate kujibiwa. Sasa namba 3, upungufu wa imani.
Amen.
Upungufu wa imani. Nikisoma Biblia yangu kwenye Waibrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanyeje, yasiyoonekana.
Isiyoonekana.
Ya kwamba hata kama sijaona, ila ninaamini ya kwamba nimekwisha kupokea. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ni kweli mazingira nikiangalia na uhalisia hauruhusu, lakini yuko Mungu anayeweza kufanya njia pasipo na njia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii ndio sababu kupungukiwa imani ama upungufu wa imani kunaweza kukawa ni sababu ya kutokupokea majibu. Tusome kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 10. Mathayo 3:2 hadi 10.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 10. Imeandikwa hivi: Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo alipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan huku.
Asante. Asante. Huo mstari unasema kwa habari ya kutubu. Hizi ni habari za Yohana. Bwana Yesu atusaidie sana. Aliyetangulia kabla ya ujio wa Yesu Kristo, akatengeneza njia kabla ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tulisema namba 1 kule kwamba dhambi inaweza ikasababisha maombi yetu yasijibiwe. Nataka niende kwa haraka kulingana na muda wangu hapa, naona dakika ni chache. Upungufu wa imani. Imani ndiyo daraja pekee linalotusaidia kupokea majibu yetu. Kama hutoamini, uwe na hakika pia huwezi kupokea. Hii ndio sababu Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba ndani ya maombi haya siku 40 lazima nikapokee hiki, ninakuambia kwamba Mungu naye atafanya. Lakini ukiwa unaomba kwa mashaka, unaomba lakini hata baada ya kuombea jambo lile unajikuta kuna roho ya wasiwasi inaingia. Kemea hiyo hali, nataka kukuondolea imani uliyoiwekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa upungufu wa imani, Kuna mfano mmoja kwa habari ya Petro na Yohana walipokuwa wakienda katika hekalu liitwalo Mzuri.
Amen.
Walimkuta kiwete aliyekuwa akibebwa kila siku akiwekwa pale mlangoni kwa ajili ya kuomba msaada, mwenye fedha, dhahabu na nini ampatie. Lakini Petro akamwambia yule kiwete kwamba sina fedha na dhahabu, lakini nitakupa nilicho nacho. Unaona, Petro anamwamuru yule kiwete kwamba amka, amke atembee. Mtu toka kuzaliwa ni kiwete. Yaani kwa akili za kawaida mtu anaweza kahisi umechanganyikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Si rahisi. Unaona huyu ni kiwete, unamwambia nyanyuka utembee. Kama kuna watu jirani watahisi pengine haujamuona vizuri, ama pengine una mapungufu ya akili. Lakini hapo ndipo linakuja suala la imani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yale yasiyowezekana kwa imani yanawezekana. Hii ndio sababu Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Waibrania 11 mstari wa 6. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo upungufu wa imani, kutokuamini. Biblia inasema kabla hamjaomba aminini ya kwamba mmekwisha kupokea, kisha hayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunajifunza kwa habari ya kwa nini unaomba haujibiwi. Kikwazo namba 4, kukata tamaa. Kwa nini ninaomba sijibiwi? Kwa nini unaomba haujibiwi? Kukata tamaa kwa kweli ni jambo linaloumiza, hususani pale ambapo umeomba kwa muda mrefu, umekuwa ukimwita Mungu kwa ajili ya jambo fulani, pengine ni ugonjwa, pengine ni hali isiyo ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini unaona ni kama vile mbona Mungu hatendi. Inafika mahali unaanza kuona mimi Mungu ameniacha. Unaweza ukawaza hata utumie njia zingine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usiruhusu kukata tamaa katika hali yoyote. Hii ndio sababu Biblia inatukumbusha. Paulo anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Hajasema ya kwamba uendelee kuomba ikiwa tu umejibiwa uombe vingine, lakini hata nyakati ambazo bado hujajibiwa endelea kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maana kuna viwango tofauti tofauti. Kiwango kinachochemsha cha moto kinachochemsha maziwa si sawa na kiwango cha moto kinachochemsha maji. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndio sababu hata kwenye kukemea mapepo, kuna mapepo ukikemea dakika 2 yametoka, kuna mengine dakika 10, kuna mengine hata masaa 5 pepo halitoki. Maana viwango vinatofautiana vya kusababisha hichi kifanyike na hichi kisifanyike. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii ndio sababu tunaona umuhimu wa maombi endelevu. Unapochochea kuanzia siku ya kwanza, unapochochea siku ya pili, siku ya 10, siku ya 17 mpaka siku ya 40, hakika uwe na hakika ya kwamba Mungu lazima afanye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usiruhusu kukata tamaa. Uwe ni kwamba umejibiwa ama hujajibiwa, na Mungu haachi kujibu. Ukisoma katika Yohana anasema ujasiri tulio nao ni huu, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye atufanyeje? Anatujibu, si ndio?
Amen.
Sasa tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, ninawezaje kujua haya ndiyo mapenzi ya Mungu? Inakuwaje nimuombe Mungu nipe nyumba alafu asinijibu? Ina maana sio mapenzi ya Mungu niwe na nyumba? Sio mapenzi ya Mungu, wapendwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usiruhusu kukata tamaa, hata kama wakati wake inawezekana kuna jambo haujajibiwa kwa wakati huu kwa sababu wakati wake haujafika, lakini pia inawezekana wakati umefika, lakini kuna jambo katika ulimwengu wa roho. Ndio sababu tunasisitiza kwa habari ya maombi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo chochea mpaka jambo litokee, chochea mpaka jambo litokee. Na wakati mwingine unaweza ukamwomba Mungu asilifanye lile jambo, lakini pamoja na wakati mgumu unaopitia akakupa amani ya kuendelea mbele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yani pamoja na kwamba Mungu atafanya exactly kile unachokihitaji, lakini akakupa amani ya kusonga mbele. Kama ulikuwa umeanza kuvunjika moyo, unasikia amani. Pamoja na kwamba Mungu hajatenda, hiyo haizuii yeye kuwa Mungu. Ninajua asipotenda leo atafanya kesho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa nini ninaomba sijibiwi? Kwa nini unaomba haujibiwi? Vikwazo vya ndani. Hivi ni vikwazo ambako viko ndani ya muombaji. Tunaposema kwa habari ya kukata tamaa, ni muombaji mwenyewe ameomba mpaka amefika wakati anaona sasa Mbona kama nimeachwa? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tukisoma kwenye ile Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, tunamuona Habakuki analalamika. Ni kwamba siku nyingi Mungu, na anaona kama Mungu yuko kimya. Alivyomtafuta Mungu, Mungu akampa amani ya kuendelea mbele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anamwambia iandike njozi yako iwe wazi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hii ndio sababu hata Mungu ukiona kama yuko kimya, muulize Mungu kwa nini yuko kimya. Yamkini lipo kusudi amelikusudia. Atakapokufunulia kusudi hilo, uwe na hakika amani itatawala ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sababu ya tano, kwa nini ninaomba sijibiwi? Kuomba vibaya. Kumbe unaweza ukajifungia siku tatu zote unaomba, huku unaomba vibaya. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakaa siku zote 40 unaomba vibaya. Hii ndio sababu leo Mungu ametuletea hili neno, ili kwamba tunapoendelea na haya maombi tujue namna ya kusonga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuomba vibaya ni kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Hii ndio sababu anasema sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini yeye anatuachia huyo Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa tafuta kukaa kwenye uwepo wa Mungu ili Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Baada ya ibada yetu ya Jumapili ya leo, nimepata kukutana na watumishi wa Mungu mahali hapa. Tutakwenda kuzungumza mawili matatu, atuelezeni nini ambacho walijifunza kwenye ibada ya leo. Nipo na kaka Rexi pamoja na kaka Rafiki Gerard. Twende tukapate kusikia mawili matatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, habari ya uzima?
Amina. Habari ya uzima wako?
Mungu ni mwema.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, kama ulivyokwisha kunitambulisha toka mwanzo, naitwa Rafiki Gerard, wengine wanapenda kuniita Zungu. Ya.
Kwa upande wako imeendaje?
Ibada ya pili ilikuwa ni nzuri kwa upande wangu ilikuwa ni nzuri. Tumeweza kujifunza mambo mengi ambayo mtumishi wa Mungu ameyafundisha na amezungumzia sana sana kuhusu mambo ambayo yanaweza yakafanya maombi ya mtu yasijibiwe kwa haraka. Yaani kwa nini maombi yako hayajibiwi? Ameeleza sababu nyingi.
Ndio, nina swali moja kwako mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Je, dhambi inazuiaje maombi na je, ni kivipi inazuia maombi yetu kujibiwa?
Kama alivyoeleza mtumishi, kwa maana ya ni namna gani dhambi inaweza ikawa ni kizuizi cha maombi yetu, ni Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Kwa maana yake ni kwamba unapokuwa hauna mahusiano mazuri na Mungu, ni ngumu kwa Mungu kuachilia moja kwa moja. Unaweza ukaomba kweli, lakini Mungu anaweza asijibu. Ni sana mtoto ambaye hana mahusiano mazuri na mzazi wake, ni ngumu mzazi kuwa responsible kwa mtoto wake katika kumfanyia vile vitu ambavyo ni vizuri. Kwa ni vizuri tutengeneze mahusiano yetu na Mungu ili maombi yetu yapate kujibiwa pasipokuwa na mashaka yoyote yanayotusonga kuhusu dhambi.
Amina, ubarikiwe sana. Na je, unawaambia nini wale ambao waga wanalegalega kwenye maombi?
Amina mtumishi.
Kwa sababu kuna watu unakuta anaomba lakini anakata tamaa, anahisi labda Mungu hanisikii au Mungu hanioni. Je, unaweza ukamshauri nini mtu wa design hiyo?
Kwa wale ambao hawaingii kwenye maombi, na ukizingatia kanisa letu FPCT tupo kwenye maombi ya siku 40 na leo ni siku kadhaa zimesonga mbele. Nadhani kitu kimoja pekee ni kwamba tujitahidi kuingia kwenye maombi. Hakuna sehemu pekee ambayo tunaweza tukapata yale ambayo tunahitaji. Hata kwa wale ambao wanatazama, chochote ambacho unakitamani, unakihitaji kwenye maisha yako, ni sehemu moja tu, kwenye maombi. Mimi napenda kusema kwamba usipomuomba Mungu, usipoomba maana yake unaweza ukajikuta unaombewa kama una watu wa kuombea, au ukajikuta unaomba watu. Sasa ni bora uingie mwenyewe kwenye maombi, umuombe Mungu. Mungu ndo anajua uzito wa kile kitu ambacho unakipitia na unakihitaji, na Mungu anajibu kwa kutokana na vile ulivyoomba.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Tumepata kumsikia kaka Rafiki Gerard ametuelezea mambo kadhaa na akatujibia swali letu vizuri sana.
Amina mtumishi.
Twende tukapate kumsikia mwingine tena naye aweze kutuelezea amejifunza nini, aweze kutujibia maswali ya majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alex Mzumbwe.
Hongera kwa ibada ya leo.
Asante sana.
Unaweza ukanijibia swali langu moja linasema majeshi ya shetani au mapepo yanaathiri vipi au yanaingilia vipi maombi yetu?
Asante kwa yale ambayo mtumishi kayaongea kwenye ibada ya siku ya leo.
Amin.
Mapepo yanaweza akasababisha maombi yetu yasijibiwe na Mungu kwa sababu Unavyokuwa unaomba, mazingira unayokuwa upo, mazingira ambayo unakuwa unafanyia maombi, inatakiwa kuyakabidhisha mikononi mwa Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kuzingira yale mazingira na kuweza kufanya maombi yako yaweze kumfikia Mungu. Tunaweza tukaona mfano kwa mtumishi wa Mungu Danieli alivyokuwa naomba, maombi yake hayakuweza kujibiwa na Mungu kwa sababu yalikuwa hayafiki mbele za Mungu, kwa kuwa yalikuwa yamezingirwa na pepo wabaya ambao walikuwa wanazuia yale maombi yasifike moja kwa moja kwa Mungu ili yajibiwe kwa mtumishi wake Danieli. Asante.
Amina. Mtumishi wa Mungu pia alizungumzia kwa upande wa upungufu wa imani. Kwa upande wako unaweza ukatuelezea upungufu wa imani ni nini?
Upungufu wa imani kwa alivyokuwa anaeleza mtumishi wa Mungu ni kwamba unakuwa unakosa ile hali ya kuamini kwamba mambo yanaweza yakatokea, yale ambayo yasingewezekana kutokea yakatokea kwa wakati fulani. Kwa maana kwamba ukipoteza imani, hata unavyoingia kwenye maombi, maombi yako yanakuwa hayana nguvu ili yaweze kujibiwa na Mwenyezi Mungu.
Amina. Ubarikiwe sana na hongera kwa kusummarize somo zuri ambao tumefundishwa na mtumishi wa Mungu Anthony Otieno. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mtazamaji wangu, hapa tumemaliza kipindi chetu kifupi ambacho tumepata kujua mawili matatu kutoka ibadani kwetu hapa hapa FPCT Galilaya Temple. Nipende kukuambia wewe unayenitizama wakati huu, karibu sana kwenye ibada zetu. Ibada zetu ni njema, karibu tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu. Nikutakie Jumapili njema. Ulikuwa nami Aki Donesian. Bye bye.